Mimi nataka niwaambie, tutawasafirisha. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri, hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Hii mashindano yenu hapa niko kali sana. Hey, muko na mashindano kali hapa, lakini muko sawa tu.
Sio sisi tulimkataa. Mimi mwenyewe nilimwambia usiguse mlima, akagusa.
Msiseme ni mimi, mimi sijatuma mtu.
Sasa mtu atanitisha na kitu gani?
Mimi naendaga Amerika kama choo.
No, no, no.
Prezo amesema hakuna kitu hajakuwa.
Isipokuwa wajui, wangejua hakuna mtu ya kuumizwa.
Najua tunauza chai ng'ambo.
Hiyo ni uongo.
Watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
Nchi haiwezi pelekwa namna hiyo.
Wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja.
Hata mimi nimestuka.
Tukiuza nyama ng'ambo iko makosa?
Na kusema vile sisi tuko wajinga na nini na nini na mambo kama hayo ni sawa tu.
Mimi naendaga Amerika kama choo.
No, no, no.
Nani ndio president?
Niliona huyo president akiombewa na wakamwekelea mikono.
Pastor Jeffress?
Yes.
Prayer?
Let's pray together, may we? Yes. Father, your word says, if your people who are called by your name will humble themselves and pray and seek your face, you will forgive their sins and heal their land.
He won that election.
So Mr. President, okay fine.
So I maintain that he won that election.
Inafanya sisi tulie machozi.
Mnataka watu wakuja watuambie hapa mambo ya shares.
Asubuhi Ruto, saa 6 Ruto, mkeo hazai Ruto, Mvua hakuna Ruto, kila kitu Ruto this, Ruto that.
Gai.
Zako down tu sana.
We nyamaza, hujatajwa.
Kuna mtu atatusukuma kutoka mahali ya kuunganisha Wakenya.
Kwa makofi.
Enough is enough.
Wewe unasoma katiba kama umevuta vitu vingine.
Tulie. Mumeelewa? Eh. Nyinyi munyamaze, msiongee.
Mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani?
Hakuna mvua haikatiki.
Kiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD.
Kwani huyu amerudi hapa?
Mwache kugawanya Wakenya kwa sababu hata kama ni watu mnatisha, watu wa kutisha hakuna.
Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya. Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
Ati Prezo amesema hakuna kitu hajakuwa.
Isipokuwa wajui, wangejua hakuna mtu ya kuumizwa. Tayari watu wameumizwa zaidi, hawezi kuumizwa kuliko hapo.
Amekuwa amepata PhD, hakuna kitu hajakuwa. Msimuletee, msimletee, msimletee ujuaji wenyu. Kwanza nyinyi watu mnalima dengu, nyinyi mnajifanya wajuaji maneno ya ng'ombe. Msimletee. Na nyinyi ambao hamjawahi fika airport, hata hamjawahi ingia ndege, unamwambia maneno ya airport. Wewe msimletee. Anajua yote, hakuna kitu haja become. And it is true, by the way, he has become everything. He is a minister, he is the PS, he is the doctor, he is the director of housing, he is the marketing manager of Kenya Republic, he is the soldier, he is the head of military, he is the head of everything. He is the micromanager of every department. Yes, hakuna kitu hajakuwa. In fact, because he knows everything, that is why hakuna shida na mahospitali. Watu wakienda kwa mahospitali wanatibiwa, wanaenda nyumbani na walipi hata dururu. Ndio maana hata watoto wote wa university wanaenda shule, wanasoma, wanapata madegree. Hakuna shida ma university. Because he knows everything. He is the professor in charge of all the universities in Kenya. Ndio maana hata wakulima wote wa maziwa, wa kahawa, wa majani chai, hakuna mtu anateta. Wako na GMR, wako na pesa nyingi, haichelewi. Wakulima wa maziwa wanalipwa lita moja 500,000, 50,000 kila lita ya maziwa. Yes. Ndio maana unaona barabara zote Kenya zimetengenezwa ni nywee, hakuna kijiji hakuna maji, stima imeenda kila kijiji Kenya yote iko na stima. Because our president knows everything. He is in charge of everything. Na hakuna kitu huwezi mwambia ama umweleze. Si ni PhD holder? Ala, wa botanical. Oh yeah. Na unajua botanical ni maneno ya msitu. Sasa amejua yote ya msitu, amemaliza. Ameingia economy, amemaliza. Ameingia hospitali, amemaliza. Ameingia kwa stima, ameweka yote. Ameenda kwa barabara, rami, mwa mwa mwa. Wewe.
Wewe mkulima wa dengu, ebuka kwa shamba ulime dengu, achana na maneno ya ng'ombe. We, niki.
Kuna watu ndani ya chama changu cha ODM wamesahau chama kilitoka wapi.
Mimi nataka niwaambie, tutawasafirisha. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Na mujaribu, mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes. Tuko hapa.
Isiolo yoya! Isiolo yoya! Salamu alaikum. Tuko na Ruto sio? Wale wanaungana na Ruto, hebu kwa mikono, kwa mikono. Isiolo tutakuja kupanga. Your Excellency, Isiolo tutakuja kupanga. Nama tantu yutu kula montazi. Nama tantu yutu kula montazi dumle bangi na harkaan agarsiisa, harkaan agarsiisa.
Salamu alaikum. We, ukirusha mawe. Salamu alaikum. Oh, poleni sana. I think there is nothing to talk.
Isiolo oye! Isiolo oye! Isiolo oye! Asante, asante, asante. Asante, asante. Asalamu alaikum. Wangapi wanasema tunakaribisha Ruto Isiolo? La mkono, la mkono. Wangapi wanasema Ruto ameleta maendeleo? Maendeleo, maendeleo. Asante sana, asante sana.
Hii mashindano yenu hapa niko kali sana. Hey, mko na mashindano kali hapa. Lakini mko sawa tu. Mko sawa. Bas, watu wa Isiolo, mimi nataka niseme asante sana.
Sasa wamechoka kutetea wananchi. Wanasema hawakuzaliwa kukaa ndani ya upinzani. Wanasema wamechoka kutetea haki zenu. Mimi nataka niseme vile umeniambia hapa, mimi nitazidi kusimama kwa ukweli. Kama kitu ni kibaya, kitu ni kibaya.
Mimi naelewa ODM kuliko wengi wenu.
Wale ambao wanasikia wamechoka, kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio?
Ama namna gani? Naona Simba Arati hapa ananiambia wewe sijui. Pole pole. Kala kala. Ama namna gani? Mimi nataka niwaambie, tutawasafirisha. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Na mujaribu, mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes. Tuko hapa.
Isiolo yoya! Isiolo yoya! Salamu alaikum. Tuko na Ruto sio? Wale wanaungana na Ruto, hebu kwa mikono, kwa mikono. Isiolo tutakuja kupanga. Your Excellency, Isiolo tutakuja kupanga. Nama tantu yutu kula montazi. Nama tantu yutu kula montazi dumle bangi na harkaan agarsiisa, harkaan agarsiisa.
Mawe. Salamu alaikum. Oh, poleni sana. I think there is nothing to talk.
Isiolo oye! Isiolo oye! Isiolo oye! Asante, asante, asante. Asante, asante. Asalamu alaikum. Wangapi wanasema tunakaribisha Ruto Isiolo? La mkono, la mkono. Wangapi wanasema Ruto ameleta maendeleo? Maendeleo, maendeleo. Asante sana, asante sana.
Hii mashindano yenu hapa niko kali sana. Hey, mko na mashindano kali hapa. Lakini mko sawa tu. Mko sawa. Bas, watu wa Isiolo, mimi nataka niseme asante sana